Kuna watu hulala majumbani haswali jamaa, haswali jamaa. Kisha kile sema jamaa sunna tu, kama ni sunna tu ingewachwa hapa katika vita, watu wapate tabu kwenye vita waswali hivi kwa ajili ya jamaa. Mtu yuko na amani kabisa kwenye godoro lake, amewasha feni, amelala kabisa salatul fajri, hata siku moja haiswali na jamaa, hata siku moja. Kuna watu humu waishi humu mitaani humu, ukitaka kujua utawajua Ijumaa, Ijumaa tu, Ijumaa peke yake utawajua. Hata siku moja aswali salatul jamaa. Na pengine wengine si mbali, wengine waishi majumba ambao karibu karibu tu, hakuna gari wapanda, lakini haswali salatul jamaa kabisa, isipokuwa labda Jumaa, ama labda mkeo amkere, basi bwana wewe waswali kama mimi, wewe unketi kama binti, wewe waswali nyumbani tu, ah, kero gani ile, ah, acha nende. Ndio mwana siku moja moja. Ndio wengine sasa ukiona hapa wafikiria wansafiri salama, ulikuwa wapi wewe? Ah, nipo nipo. Upo hupo, mwanamume mzima uswali jamaa, mwanamume mzima. Sisi tunajua wabuyutuhunna khairun lahunna, nyumba ni bora kwa wanawake kuswali. Yasikitisha sana wallah, kwa mtu akubali yeye kuwa katika kuingia ubuyutuhunna khairun lahunna, ukakubali wewe kuwa na sifa ya kike kike, kuwa wewe waswali nyumbani. Ikiwa imetokea dharura, masala mengine, amepitikiwa na usingizi, lakini kuna watu ni ada yake haswali swala na jamaa. Hiyo ni swala ya wanawake kuswali nyumbani, si ya wanaume. Na kuna dalili nyingi, lakini hii iko wazi. Kama salatul jamaa si lazima, ingewachwa hapa, ingewachwa katika vita. Yani tizama, wengine waenda kukabiliana nani, waonaje maadui wangevamia? Yani wale wangepigana na hawa waendelea kufanya nini? Kuswali huko nyuma. Wako tayari kusimama na mapanga yao vitani kwa ajili ya huko nyuma. Kisha waja watu baadaye na washaona haya aliyofanya Mtume sallam na masahaba, waja kusema kuwa si lazima basi salatul jamaa. Kila siku alfajiri yeye kitandani pale, sujada yake iko bavuni. Huyu ni afadhali yani, yuwaswali, alhamdulillah yuwaswali. Akimaliza assalamu alaykum assalam, hiyo swala yenyewe usiulize vile ilivyofupishwa. Yani hata hana kazi, yuwabingiria tu hivi, sio ajibwaga tu hivi, ndio ashafika kitandani. Zile adhkar akizileta azileta huko, ashaanza kufanya nini? Kuvuta usingizi. Subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, huku yuwalala, ndio assalamu alaykum wa alaykum salam. Sheikh, uliswali alfajiri? Eh, niliswali. Wapi? Nyumbani. Siku ya pili nyumbani, siku ya tatu nyumbani. Ya akhi, khafu Allah. Hasa salatu alfajiri ya jamaa, mwaidhulumu salatu alfajiri.